Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Hii ya uchambuzi utasikia takribani watu sita wameuawa karibu na soko katika eneo la mashariki mwa Ukraini la Donetsk linalodhibitiwa na Urusi. Tutakupeleka hapo Afrika Mashariki.
Thank you, Madam Speaker, for giving me this chance. Mr. Mnya, I want to ask you one question. Where are you? What did you do? What did
Wabunge tisa wachaguliwa kuiwakilisha Tanzania katika bunge Mashariki. Na huko Iran watu wasiopungua 31 wameuawa tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga kifo cha msichana mwenye umri wa miaka 22. Kwa hayo na mengine mengi, salia nasi. Na msikilizaji, makala tulizokuandalia ni wanawake na maendeleo pamoja na afya yako, lakini ni hapo baadaye. Sasa tunaingia katika safu yetu ya uchambuzi. Takribani watu sita wameuawa karibu na soko katika eneo la mashariki mwa Ukraini la Donetsk linalodhibitiwa na Urusi baada ya kutokea shambulio la risasi. Babu Abdallah ana taarifa zaidi.
Meya wa mji wa Donetsk Alexei Kulemzin ameandika kwenye mtandao wake wa Telegram akithibitisha kutokea kwa mauaji hayo. Meya huyo mwenye umri wa miaka 48 amelilaumu jeshi la Ukraine kwa shambulio hilo lililogharimu maisha ya watu sita na kuwajeruhi wengine sita. Mara kwa mara Ukraine imekuwa ikipuuzilia mbali shutuma za kuhusika na mashambulizi hayo, ikidai yanafanywa na wapiganaji wanaoiunga mkono Moscow. Hata hivyo, taarifa hizo hazikuweza kuthibitishwa na vyombo huru vya kujitegemea. Sehemu za mikoa ya mashariki mwa Ukraine za Donetsk na Luhansk zimekuwa mikononi mwa makundi ya wapiganaji watiifu kwa Urusi tangu mwaka 2014. Mnamo mwezi Februari, Urusi ilitambua uhuru wa maeneo hayo mawili, halafu baadaye ikaivamia Ukraine kwa kisingizio kuwa inafanya hivyo ili kuyalinda maeneo hayo. Ikulu ya Kremlin leo kwa mara nyingine imesisitiza kuwa inauchukulia uvamizi wake nchini Ukraine kama operesheni maalum ya kijeshi, siku moja tu baada ya Rais Vladimir Putin kutangaza uhamasishaji wa vijana 300,000 kujiunga na kikosi cha jeshi. Tangazo hilo limezua maandamano kote nchini Urusi, huku kukiwa na wasiwasi kuwa nchi hiyo imejitosa kikamilifu katika vita na Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amekanusha vikali ripoti kwamba idadi kubwa ya vijana wenye vigezo vya kujiunga na jeshi wanajaribu kuikimbia nchi hiyo na kwenda Uturuki na mataifa mengine. Kwa mfano, shirika la ndege la Uturuki limeripoti kuongezeka kwa wasafiri wanaotafuta tiketi ya kutoka Urusi kuelekea Uturuki baada ya tangazo la Putin, wakati Finland nayo ikirekodi idadi kubwa ya watu waliofurika kwenye mpaka wake na Urusi wakijaribu kuingia nchini humo. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wameripoti kuwa baadhi ya watu waliopokea maagizo ya kujiunga na jeshi la Urusi walikuwa wamezuiliwa wakati wa maandamano ya kupinga vita hivyo yaliyoibuka katika miji 38 nchini Urusi jana jioni. Kwa mujibu wa kundi huru linalofuatilia matukio nchini Urusi la OVD Info, ni kuwa zaidi ya waandamanaji 1,300 waliwekwa kizuizini huku baadhi wakiamrishwa kujiunga na jeshi.
Shukran sana Babu Abdallah na taarifa hiyo katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Na sasa tunaelekea hapo kusini mwa jangwa la Sahara ambapo Tanzania na Msumbiji zimekubaliana kushirikiana katika juhudi za kupiga vita ugaidi na uhalifu kwenye mpaka wa pamoja wa nchi hizo. Makubaliano hayo yamefikiwa wakati wa ziara ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Msumbiji, ambayo kwa mujibu wa taarifa itahitimishwa kesho Ijumaa. Daniel Gakuba ana taarifa zaidi.
Taarifa rasmi za serikali ya Msumbiji zimeeleza kuwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ameitembelea nchi hiyo kwa mwaliko wa serikali ya Maputo, nia ikiwa ni kuimarisha uhusiano wa kirafiki na kidugu baina ya nchi hizo. Uhusiano huo mwema umetiliwa mkazo na Rais Samia ambaye katika hotuba yake amesema Tanzania na Msumbiji zimekuwa na maoni sawa tangu kupigania ukombozi wa Mwafrika hadi mapambano kwa ajili ya usawa na kujitegemea kiuchumi.
Tangazo la Ikulu ya Tanzania limesema waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Stergomena Tax na mwenzake wa Msumbiji Cristóvão Chume wamesaini mkataba wa ushirikiano katika nyanja za amani na usalama. Mkataba huo umekuwa nambari moja kwenye orodha ya masuala yaliyotajwa na Rais Samia miongoni mwa yaliyofikiwa katika mazungumzo baina yake na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi.
As you are all aware, that Tanzania and Mozambique share mutual concern for peace and security at bilateral, regional, and global levels.
Kama mnavyojua nyote, Tanzania na Msumbiji zina mtazamo sawa kuhusiana na amani na usalama wa kikanda, kati ya nchi na nchi na kwa ngazi ya dunia.
We have been having long-standing cooperation in the area of defense and security since 1960s.
Na tangu miaka 1960 tumekuwa na ushirikiano katika sekta za ulinzi na usalama. Katika mazungumzo yetu tumeafikiana kuendeleza ushirika huo katika kupiga vita ugaidi, vitendo vya vurugu na uhalifu mwingine wa kuvuka mipaka.
In our talks, we have agreed to continue cooperating this area in a bid to combat terrorism, acts of violence, extremism, and other cross-border crimes in our region.
Kwa takribani miaka 5 iliyopita, Msumbiji imekuwa ikikumbwa na mashambulizi ya makundi ya waasi ambayo yameua maelfu ya watu na kuwalazimisha maelfu wengine kuyahama makazi yao. Mnamo miezi ya hivi karibuni, maisha yameanza kurejea baada ya waasi hao kufurushwa kwa msaada wa vikosi vya nchi za Kiafrika. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema nchi yake na Tanzania tayari zimekuwa zikishirikiana katika hilo.
Mas em diferentes ocasiões, quando visitamos a Tanzania, abordamos esse assunto.
Kwa nyakati tofauti tulipoizuru Tanzania tulizungumzia swala hili na juhudi za pamoja za kiusalama tayari zinafanyika.
O trabalho conjunto ajudou bastante para contermos a evolução da força inimiga terrorismo para Moçambique, mesmo antes da vinda da SAMIM.
Juhudi hizo zimesaidia kudhibiti vitendo vya adui hata kabla ya kuanzishwa kwa ujumbe wa SAMIM.
SAMIM ni ujumbe wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Kusini mwa Afrika SADC kwa ajili ya kupambana na ugaidi nchini Msumbiji. Maeneo mengine ya ushirikiano yaliyokubaliwa wakati wa ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Msumbiji ni kilimo, uvuvi na uchimbaji wa mafuta na gesi, pamoja na programu ya miaka 5 ya kubadilishana wanafunzi. Rais Samia pia ameahidi kuwapeleka wataalamu wa lugha ya Kiswahili nchini Msumbiji kusaidia ufundishaji wa lugha hiyo kuanzia ngazi ya shule za msingi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na msikilizaji, kama unatusikia kupitia redio wa shirika, kadhalika unaweza ukatembelea mtandao wetu wa Facebook, tafuta DWkiswahili, tunapatikana moja kwa moja. Tunaendelea na safu yetu ya uchambuzi na sasa tunatuama hapo Kenya. Wabunge kutoka jamii ya wafugaji nchini humo sasa wanaitaka serikali kutangaza kiangazi kuwa janga la kitaifa. Aidha, wanaitaka serikali kufungua mbuga za kitaifa na hifadhi za wanyamapori kwa ajili ya malisho ya mifugo wao. Shisia Wasilwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikundi cha wabunge hao kinasema kuwa hali ya kiangazi katika majimbo yao ni mbaya mno na inahitaji kuangaziwa. Kundi hilo lina zaidi ya wabunge 100 kutoka majimbo 15. Yumkini watu milioni 4.1 kutoka majimbo hayo wanakabiliwa na baa la njaa, wakiongozwa na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale na mwenyekiti wao Bashir Abdullah wa Mandera Kaskazini, wamehimiza serikali kutenga fedha nyingi zaidi ili kuwasaidia wakazi wa majimbo yao.
We need urgent measures in terms of livestock uptake, animals are dying, in terms of water provision and upscaling of the because of the large animals and people.
Tunahitaji mikakati ya dharura. Mifugo wanakufa kwa kukosa maji na kuchimba visima vingine kwa sababu ya idadi kubwa ya mifugo na watu wanaohitaji maji. Tamko lao linajiri baada ya rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta kutangaza hali hiyo kuwa janga la taifa mwezi Septemba mwaka uliopita. Tangazo hilo lilifungua milango ya misaada katika majimbo yaliyokuwa yameathiriwa. Maelfu ya mifugo wameangamia kwa uhaba wa maji na lishe. Wabunge hao sasa wanasema kuwa kutokana na mzozo wa lishe miongoni mwa jamii za wafugaji, kuna hatari ya makabiliano kati ya wafugaji. Mohamed Ado ni mbunge wa Wajir.
Tumekuwa na ukame, hali ya hewa na katika kaunti 10 tumekuwa sasa hivi na hali ambayo imeleta wasiwasi kubwa sana kabisa, kwa sababu watu karibu milioni 4.3 sasa hivi hawana chakula.
Duale amehimiza serikali kuhakikisha kuwa chakula na msaada wa kutosha vimesambazwa katika majimbo yanayohitaji chakula kwa dharura. Aidha, wabunge hao wameiomba serikali kuharakisha mpango wa kuwapa wazee fedha pamoja na kuchimba visima vya maji.
Shadrack Kalasa ni afisa wa Msalaba Mwekundu.
Katika kaunti zile ambazo zimeathirika na ukame huu ni 23, lakini katika ile kiwango ambacho kimewekwa ni kwamba kaunti ambayo ni takriban 10 zimetengwa kuwa ziko katika hali ambayo sio ya kawaida. Hali hii inaleta taharuki, manake muda kidogo tu tukielekea namna hii, kama mvua itakuwa bado haipatikani ya kutosha, hizi kaunti zitakuwa zimeathirika. Kaunti hizi ni kama vile za Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Laikipia, ukija kidogo bonde la Ufa, pamoja na pia kaunti za pwani kama vile Tana River na Laikipia.
Duale amezitaka jamii za wafugaji kushirikiana badala ya kuzozania maji na lishe inayopatikana kwa uhaba. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema kuwa watu 378,000 katika kaunti ya Garissa wanakabiliwa na baa la njaa na idadi hiyo inaongezeka kila kukicha. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Naam, na sasa tuingie hapo nchini Tanzania ambapo uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki watakaoiwakilisha nchi hiyo katika bunge hilo umekamilika kwa wabunge 9 kuchaguliwa, huku mjadala mkubwa ukiibuka kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu lugha ya Kiingereza inayotumika kwa wagombea wa nafasi hiyo kujinadi. Akiwa Dodoma, Tanzania, mwenzetu Deo Kaji Makomba anayo maelezo kamili.
Uchaguzi huo umeendeshwa kwa utaratibu wa makundi ambapo wagombea katika nafasi hizo za uwakilishi kwenye Bunge la Afrika Mashariki waligawanywa katika makundi A, B na C, wakiwa kutoka CCM, vyama vya upinzani vyenye uwakilishi bungeni na wawakilishi kutoka Zanzibar. Mara baada ya kumalizika kwa zoezi la kupiga na kuhesabu kura, Spika wa Bunge la Tanzania Daktari Tulia Ackson akatangaza matokeo ya uchaguzi huo wa bunge watakaoiwakilisha Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki mjini Arusha.
Wa kwanza ni ndugu Angela Charles Kiziga, ndugu Nadra Juma Mohamed, watatu ni Dr. Shogo Richard Mlozi, wanne ni Dr. Abdullah Hasnu Makame, watano ni ndugu Machano Ali Machano, wa sita ni ndugu Mashaka Halfani Ngole, wa saba ni ndugu Ansar Abubakar Kachwamba, wa nane ni ndugu James Kinyasi Millya, wa tisa ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe.
Awali wagombea katika nafasi hizo za uwakilishi kwenye Bunge la Afrika Mashariki walijinadi kwa kutumia lugha ya Kiingereza kama ilivyo ada kwa wagombea wa nafasi hizo, huku maswali pia kwa lugha ya Kiingereza yakiulizwa na wabunge, akiwemo mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku Msukuma.
Thank you, Madam Speaker, for giving me this chance. Mr. Mnya, I want to ask you one question. Where are you? What did you do? What did you do for last 5 years?
Hata hivyo, kitendo cha wagombea wa nafasi za uwakilishi katika Bunge la Afrika Mashariki kujinadi kwa lugha ya Kiingereza limezua mjadala mkubwa nchini Tanzania.